Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba. Leo Januari 15 mwaka 2024, katika kikao cha Baraza Kuu cha Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa TALGWU, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi akizungumza kwa niaba ya serikali kuhusu madai ya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa umma wenye kiwango cha elimu ya darasa la 7 walioondolewa kazini na kisha kurudishwa kazini kwa sababu mbalimbali ikiwemo kugushi vyeti. Amesema tayari serikali imeanza kulipa fedha hizo. Mpaka sasa shilingi bilioni 44.5 zimelipwa ambazo ni sawa na asilimia 99.9, na wafanyakazi 56 tu ndio wanaodai, ambapo mchakato wa kuwalipa unaendelea kwa kuhakiki nyaraka hizo. Mheshimiwa Katambi amesema suala la watumishi hao wa darasa la 7 kulipwa na kurejeshwa kazini ni huruma ya Rais Samia, lakini kimsingi walipaswa kuwa jela.
Hivi leo tuongee ule ukweli, wafanyakazi walioondolewa kazini ilikuwa ni makosa kama umeingia kwa kufoji, uongo? Lakini hapa tunasema hata kwenye sera zenu mnasema wafanyakazi waliondolewa kazini kwa kugushi vyeti. Kugushi ni kosa la jinai, sio kosa la jinai? Kama ni kosa la jinai, leo jinai haiozi. Na jinai maana yake mtu amefanya kosa la jinai na amethibitika, anapaswa kuwa wapi? Jela, wala sio uraiani. Uongo kweli? Lakini mama huyu kwa mapenzi ya dhati, kwa sababu ni mama, akasema ni kweli wamekosea watoto hao, lakini 7 mara 70 tuwarudishe kazini. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema tuwarudishe kazini. Kimsingi walipaswa kuwa jela, uongo kweli? Lakini akasema mama, tuwarudishe wapi? Kazini. Mapenzi sio mapenzi hayo. Nani waliopitiliza kwa kweli ni mahaba. Mpigieni makofi Dr. Samia. Wamerudi kazini wafanyakazi hao, na tulikuwa tunajua kabisa kwamba kimsingi walipaswa walipe fedha za serikali kwa sababu waligushi. Ndio utaratibu wa sheria, si ndio? Na mimi sinasema kama mwanasheria. Lakini la pili, pengine wangeenda jela. Lakini kwa kutambua wana familia, wana watoto, hata kama waligushi lakini walifanya fanya vikazi, walijenga jenga taifa, si ndio? Walishiriki katika kufanya kazi. Wasipoteze kila kitu. Tuangalie ni nini tuwape. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema warudi kazini. Huruma sio huruma, upendo sio upendo. Wakarudi kazini, lakini alijua kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wakirudi kazini hawa na wale ambao hawatarudi kazini, kuna gharama ambayo serikali itaibeba tena kwa mara ya pili. Uongo kweli? Gharama yake ni nini? Dr. Samia Suluhu Hassan alipata jumla ya watumishi waliowasilisha fomu za madai 14,798 waliowasilisha fomu za madai yale, si ndio? Katika hao 14,798 hadi kufikia tarehe 10 Novemba 2023, jumla ya maombi 14,742 sawa na asilimia 99.62 yalilipwa, yamelipwa. Na fedha zilizolipwa ni shilingi bilioni 44 milioni 552 milioni 502 laki 776 elfu na 610 na senti 74. Jamani, huruma la kwanza, mtu ambaye alikuwa amefanya kosa umemwonea huruma. La pili, madai yake ya msingi umeyachukua, unaenda kulipa zaidi ya bilioni 44.5 na pengine zikaongezeka. Hiyo ni huruma, sio huruma? Ni mahaba, sio mahaba? Hivi mkimpigia makofi Mwenyezi Mungu hata waona huko mbinguni akawaruhusu. Katika hao wote madai yaliyobaki peke yake ni ya watu 56 na yanaendelea na utaratibu wa kufanyiwa malipo kama yatathibitika kuwa ya kweli. Na hili ni kijibu pamoja katika hao ni wale wapo sasa ambao walirudishwa, si ndio, kazini? Mchakato wa kurudishwa kazini mnafahamu una engage mambo mengi na procedure, si ndio, za kuangalia namna ya kuweza kuhakikisha stahili zao zinafanyaje, zinalipwa. Hapo concentration ya kwanza ilikuwa katika kulipa haki zao. Zimelipwa, zijalipwa? Sembuse hao waliorudishwa kazini, Mama Samia atashindwa kweli hapo? Atashindwa kwa yale madai ambayo yameonekana hapa kwenye risala yetu? Atashindwa, atashindwa. Nani anasema Mama Samia Suluhu Hassan atashindwa? Nyosha mkono juu.
Atashindwa? Ataweza, sio eh? Tupeni muda na mimi naondoka nalo hapa na nitaenda utumishi wa umma, kazi itafanyika kupitia TALGWU. Madai haya yatafanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hapa nachanganya hivyo, ruhusu tu hizo hizo. Nikisema rais na mwenyekiti zote kwa pamoja, lakini namaanisha TALGWU kwa sababu ndio wazazi wa rais wa Afrika pamoja na Tanzania wa vyama vya wafanyakazi. Kwa hayo yote Mheshimiwa, nikuhakikishie mimi nimekuja kwa sababu nafahamu na kutimiza wajibu wangu, lakini pia bado najipenda. Sitaki kugombana wakati huu na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili jambo nalibeba na nitalifikisha. Na katika kufanya hivyo sio tu kwenye hotuba yangu, lakini nimebeba pia risala ambayo mmenipeni nyinyi wenyewe, ambayo imekabidhiwa kwangu na katibu wetu bingwa. Kwa hiyo hilo nalo ninalichukua kwa ajili ya kufanyia kazi. Lakini pia lili la changamoto ya kulipa leseni za kutoa huduma kwa watumishi wa kada ya afya, yani practicing license. Ndugu wajumbe wa Baraza Kuu la TALGWU pamoja na uongozi, nalo hili ninalichukua. Lakini kabla, wakati nalichukua, nisiwe tu na mimi sasa kama kasuku. Najua naagiza sasa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu pamoja na timu yake ya msajili wa vyama vya wafanyakazi wachukue jambo hili na kufanya vikao na ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora kwa ajili ya kutafuta suluhu kwenye jambo hili. Na itakuwa katika kipindi hiki tu, ndani ya siku 60, miezi miwili, liwe limefanyiwa kazi na mimi niwe nimelipata, ili kwenda kwenye hatua ya baadaye ya juu zaidi. Ikiwa kama mamlaka za chini hazitalishughulikia, linahitaji kumuona Mheshimiwa Rais, kipenzi cha wafanyakazi, tumfikishie ili aweze kulitatua yeye mwenyewe. Kwa hilo ni agizo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, ambapo pia pamoja atafanya kazi ya pamoja na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Jambo la tano ni changamoto kwa watumishi waliolipwa kwa mapato ya ndani. Hili nalo pia niliweke huko huko kwa sababu swala la utumishi, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, lakini pia Ofisi ya Waziri Mkuu, ambayo katibu mkuu atakapoenda kule ataenda na kamishna wa kazi, ataenda na msajili wa vyama vya wafanyakazi, lakini upande wa pili kule tutampata katibu mkuu utumishi, si ndio? Na timu yake nzima ikiwemo pamoja na ile tume ambayo inafanya maamuzi ya mashauri ya wafanyakazi. Wote kwa pamoja watakaa kama timu ya wataalam ili kuweza kutafuta suluhu ya masuala haya. Na ndani ya siku 90 maamuzi haya yatafanyika. Lakini pia nirudi hapa na ni edit eneo moja. Tunaruhusiwa kujisaisha. Na ndio maana Mwalimu Nyerere, hata Chama cha Mapinduzi, chama chetu kizuri, kinasema tujisaishe, si ndio? Hivi wangu mzigo wa kujibu haya haya tena kwenye Mei Mosi. Mei Mosi anapaswa kujibu solution. Kwa hiyo ni ndani ya siku 60. Haya mambo Mheshimiwa Rais atayatoa kama solution. Na pengine sisi tuwe tumeshafanyia kazi ili rais aweze, hatuwezi kumpa mzigo rais wetu kwenye Mei Mosi aje ajibu haya haya tena yaingie kwenye risala. Kwa ndani ya siku 90, 60, siku 60 ili haya yafike, si ndio eh? Mambo mengine tunayaweza. Ni malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa darasa la 7 walioajiriwa kabla ya tarehe 20. Yale malimbikizo kama nilivyosema hapa tayari tumeshalipa bilioni ngapi tumesema jamani? Bilioni 44, si ndio eh? Hapa hii nadhani ni piece of cake. Ni piece of cake. Nishukuru tu kwamba upande wa serikali mwenyekiti tumelichukua na kwamba nikitoka hapa mimi mguu kwa mguu na bala. Sio kwa sababu gari yako imeandikwa naibu waziri, sio kwa sababu wewe ni waziri. Hata kama amekuona kwenye taarifa habari, umefika kwenye eneo lake, heshimu. Heshimu. Mwache atekeleze wajibu wake. Kama kuna kusaini daftari, saini. Likitokea tatizo kule, kama hiyo daftari ndio ina utaratibu wake, utaonekana wewe mwizi, uliingia bila utaratibu. Kwa tuheshimu tu taratibu nyingine, lakini wajibu wetu pia tuutimize. Kwani unapungukiwa nini? Wapo pia inaweza ikawa kwenye utumishi wa umma, aidha ni nyinyi wenyewe huko au ni sisi huko kwenye uongozi huko. Rais ametuamini, ametupa majukumu, tuwasaidie Watanzania, tuwatumikie. Lakini tunanyanyua mabega, malingo, V8 ile utazani ni ya kwako, ya ndugu Katambi pale, ya baba yako.
Lakini kwa kuwa tuna ile gari na nini, kazi zako uzifanye. Umejawa kiburi, jeuri, majivuno, majigambo, kisa unaibu waziri. Unatoka kwenye utu, unatoka kwenye heshima, unatoka kwenye wajibu uliopewa na serikali kutekeleza wajibu wako. Haya yanatokea jamani, uongo kweli? Huko maofisini si tunajua huko. Mtu tu jamani ilikuwa kumsainia cheki yake awai kule, awai benki hazijafungwa. Subiri akae kwenye benchi. Uongo kweli? Mgonjwa alikuwa amekuja pale, tena wengine kwenye kada za watumishi, mgonjwa amekuja pale maskini ya Mungu. Kasahau tu. Kumbe unaweza ukamsaidia tu hata kama baadaye mambo mengine yakafuata. Kwa sababu kwenye sheria sisi tunasema procedures are not master of justice but a servant of justice. Hizi taratibu hizi sio kwamba ndio lazima yani zisimamie haki uipate. Ni taratibu zinazokusaidia ili haki ipatikane kiurahisi. Kwa wakati mwingine kama haki ipo itoe, alafu taratibu zifuate kama haziathiri chochote. Kwa haya yanaweza kawa kwetu, yanaweza kawa kwangu, yanaweza kawa upande wa serikali, labda watumishi ambao Mheshimiwa Rais ametuamini tumsaidie, tumtumikie. Tumejawa kiburi, tumejawa jeuri. Hata kujibu wakati mwingine tunajibu tu kwa sababu nyuma yetu tumejawa jeuri. Nyuma yetu tumejawa viburi vya vyeo na madaraka, labda na fedha. Hatutimizi wajibu tena tulioapishwa na Mheshimiwa Rais na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbele ya msaafu au Korani tukufu, sio? Au Biblia takatifu. Ukiwa unaapa, unaapa kwa unyenyekevu wote. Hata sisi tunapoomba kazi, unaomba kazi na una apply, niko tayari kufanya kazi kokote nchini. Tunaandika kwenye CV zetu, naweza kufanya kazi kwenye changamoto zozote nakabiliana nazo. Niko tayari kufanya kazi kwa unyenyekevu mkubwa, mikono mbele. Tukipata nafasi tunatanguliza nini? Jeuri na kiburi. Vyeo vyetu vinatutangulia. Ukifika kila sehemu unatamani kila mtu ajue wewe ni nani. Kuwa wewe ni nani hainisaidii, ila ukinitatulia tatizo langu ndio nitajua wewe ni nani na nitakuombea. Wafanyakazi oye! Kwa hiyo ndiyo spirit ambayo tunaitaka kwenye serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuamini sisi sote kuwatumikia Watanzania.